Info Channel. Subscribe now.
Na tunashukuru kwa kuendelea kuwa na sisi kwa sababu hapa ndo sehemu pekee unapata info zote zinazohusiana na masuala ya burudani. Hii ni Ganga na Info Channel. Mimi naitwa EG1 au VPSO. Nipo na Rapcha Wanangu 99. E bwana Rapcha, kuna picha moja pia nasema niliaga mtaa naenda kutafuta mamilioni cause I'm a dream chaser. Umeiona hii hivi? Kwa hiyo sasa hivi tunasema Rapcha sasa hivi mpunga upo.
Ah, no, hiyo ni line tu ambayo nimerefer kitu ambacho okay ni dream ya kila kijana ambapo anatoka maskani anaenda kuanza ku fight battle zake mwenyewe. Anakuwa na dream ya kwamba anaenda kutengeneza hela nyingi, sijui itachukua muda gani, lakini nitatengeneza tu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kipo kwenye hiyo line. Niliaga mtaani naenda kutafuta mamilioni cause I'm a dream chaser.
Na sasa hivi vipi kwenye hali yako? Pesa inapatikana kweli au ni aje?
Kama zinakuja zinakuja kwa kuchelewa. Yaani, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Yaani kwa kazi tunazozifanya na mafanikio tunayoyapata ni jambo la kumshukuru Mungu. Yeah.
Hebu tugusie kuhusiana na issue ya album ya Wanangu 99 pre-album. Mapokezi yake yamekaaje na kwa nini ulianza kuipeleka Boomplay?
Wanangu 99 pre-album mapokezi yake yamekuwa mazuri ukizingatia ndani ya masaa kama 48, 47 ya mwanzo tu imeweza kufika streams 100,000. Kwa hiyo ni hatua ambayo ni nzuri kabisa na imeweza kunifanya hata nimekuwa rapper wa kwanza anayeongoza kwa kusikilizwa kwenye mtandao wa Boomplay Tanzania. So naona kabisa ni movement nzuri na naomba tuendelee kushow love na hiyo support ili tuweze kuweka record ziwe juu zaidi.
Nakubali. Hebu turudi kwanza way back kidogo. Hivi jina la Rapcha lilitoka wapi? Unakumbuka before Joh Makini alikuwa analitumia Rapcha. We Rapcha ikaja Rapcha ukaanza kuitumia wewe.
Yeah. Rapture ya kwangu mimi ninayomaanisha ni siku katika imani ya Kikristo, ni siku ya mwisho ambapo watakuwa wanachukuliwa wale binadamu walioko hai na wafu kupalizwa mbinguni. Hicho kitendo ndo kinaitwa rapture, ndo tafsiri ya jina langu.
Joe alivyokuwa analitumia, alivyolisikia unalitumia, alibless au ilikuwaje?
Yeah, alibless, na mara ya kwanza nilibahatika kukutana naye mapema kabisa na akanipa blessings zote kwamba tumie hilo jina. Yeah, fresh.
Hebu tuongelee kuhusiana na hii album ya Lisa. Wapo watu wanasema kwamba ni mapema sana umeachia album. Wewe unadhani ni muda sahihi wewe kuachia album sasa hivi?
Yeah, ni muda sahihi na sidhani kama kuna rules zozote katika namna ya kuachia album kwa msanii yoyote. Yeah, ni utayari wa mtu. Yeah, nimekuwa tayari kwa kipindi hiki ndio maana nimeweza kutoa album. Yeah.
Na unadhani mapokezi yake jinsi ulivyosema mwanzoni kwamba yanaweza yakaenda sawa na target zako ambavyo umepanga au management yako ilivyo target?
Yeah, I'm sure inaenda na target. Yani licha kwamba tumeanzia katika mtandao mmoja wa Boomplay. Yeah, lakini mapokezi still yameonekana ni mapokezi ambayo ni heavy kabisa. So naamini kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanaendelea kuisikiliza na watu wataendelea kuita watu wengine zaidi, kwa sababu mtu anaposikia ngoma nzuri lazima aspread taarifa kwa mwenzake kwamba kuna ngoma nzuri nimesikia ipo kwenye album hii. So naamini familia itaendelea kukua zaidi na zaidi.
Ngoma ya Lisa ilitoka na imeenda vizuri. Nadhani ngoma ya Lisa ndo upepo wa album ya Wanangu 99 pre-album kutoka au?
No, ile ni ngoma ambayo ipo kwenye album pia. So ilikuwa ni kitu ambacho kiko planned kabisa kwamba itaanza ngoma ya kwanza kutoka kwenye pre-album, itatoka release ya kwanza, itafuata release ya pili, then itafuata album, na ndio kitu ambacho kimefanyika. Yeah.
Ngoma ya Lisa hii ya version ya pili, hii Lisa 2, kuna verse moja unasema kuhusiana na ukifa gari yako ipelekwe kwa mama yako atatumia kwenda church. Gari ishakuja au majani bado anasubiri kitu gani?
Hapana, gari bado ilikuwa ije, lakini nilimwambia achane nayo kwanza, kwa sababu kuna vitu nilihitaji kufanya kwanza. Yeah, so nikamwambia nitakapokuwa tayari kuwa nayo nitapata gari.
Nakubali. Kwenye hii albamu yako ni ngoma gani ambayo wewe unapenda kuisikiliza sana, ni kuirudia rudia kuisikiliza mara kibao?
Nasikiliza album nzima, yani nasikiliza, yani kila muda unanikuta nasikiliza nyimbo nyingine. Kila muda yani kuna nyimbo zinashindana bado. Yani kama ndo maana najitahidi hata kuuliza watu pia, na nikiuliza watu kila mtu anakuwa ananipa na yeye jibu lake.
Kwenye ngoma ulizotoa unadhani ni ngoma gani ambayo inasikilizwa sana na watu wengi? Yani watu wengi wamesema hii joint kali.
Wengi sana unakuta wengi kwa muda huo wameongelea, kwa mfano kwa mwanzo hapo wameongelea sana Go Rapture, kama unaye tunajimwaga. Yeah, lakini watu kila mtu ambaye anakuja na nyimbo nyingine kabisa anazozitaja. Yani ukimpa mtu ataje top 5 yake anataja tofauti kabisa na alizotaja mwingine. So tunaweza kuona ni kwa namna gani kila nyimbo zote zina uwiano na zote ni kali.
Sasa hivi tunaweza tukasema Rapcha alipoanzia sio sawa na alipo sasa hivi. Yaani maisha yako yalivyobadilika, design ya kubadilishwa na mziki, bi mkubwa wako anasemaje sasa hivi? Yaani mwanga uliopo sasa hivi, bi mkubwa wako anasemaje kuhusiana na sehemu ulipofikia?
Yeah, yuko proud na sehemu nilipofikia, anaona hizi changes na anaona pia hata kila mapokezi ambapo nikiwa natoa ngoma inakuwaje hata huko aliko, kwa sababu yuko mkoa. So anaona kabisa kwamba kuna movement kubwa ambayo inaendelea na yuko proud na hicho kitu.
Okay. Tunaweza tukasema P-Funk Majani kama meneja wako ambao unamuita Faza. Majani anakukubali sana. Unadhani wewe ni mkali kuliko rappers wengine au ni bahati tu umeipata kwa machaliwa miaka hii ya 90?
Siwezi nikasema kwamba ni bahati, ni mipango ya Mungu kabisa kwamba utapita katika njia hii na hii ndo ilivyotokea na ikawa, na nashukuru Mungu kwa kunipitisha hii njia.
Okay.
Yeah.
Hivi Wanangu 99 ilitoka wapi? Ni kwa sababu miaka 90 ndo umezaliwa au uliwaza kitu gani kuhusiana na hii?
Wanangu 99 inamaanisha wana ambao wananisupport kwa asilimia 99 na wana ambao wako real kwa asilimia 99.
Okay.
Yeah.
Na ile video ya Lisa One, zile nguo ambazo ulikuwa umezivaa kwenye video, kuna kipindi uli announce kwamba unataka kuziuza, ulifanikiwa na ulikuwa unauzaje?
Zile nguo bado ziko sokoni na zinaendelea kuuzwa. Yeah, nilitangaza vest ilikuwa ni $500 na ile track ilikuwa ni $500.
Kwa hapo kiconvert kibongo bongo hapo so 1M hiyo, yani yote milioni 2.
Kitu kama milioni 2 na hela kadhaa.
Milioni? Unadhani kuna mtu anaweza akasema kweli je nichukue hizi nguo kwa sababu ya, au kwa nini unataka kuziuza yani?
Yeah, naweza kuzuza kwa sababu zile ni nguo ambazo kuacha mbali kuwa nguo zimebeba memory fulani, zimebeba history fulani. Kila mtu atakuwa akizitazama anakumbuka tukio gani ambalo liliwahi kutokea kwenye mziki wa Rapcha, ambaye ni fan wa mziki wangu. So ni kitu ambacho kina maana kubwa sana kwa mtu ambaye ni fan mkubwa sana wa Rapcha. Yeah.
Basi ibless album yako ya Wanangu 99 pre-album.
Yeah, Wanangu 99 pre-album imetoka rasmi, unaweza ukaipata kupitia app ya Boomplay. Ingia Boomplay, andika Rapcha Wanangu 99, itakuja pale ngoma 10. Sikiliza, enjoy, share na marafiki, familia yetu izidi kuwa kubwa zaidi. One love.
Asante kwa kutujoin. Hii ilikuwa ni Gangana Info Channel. Mimi naitwa EJ1. Tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Instagram pale inapatikana kama EJ1 Official. Na usahau kusubscribe YouTube channel yetu na kubofya kitufe cha notification ili uwe mtu wa kwanza kupata update zote ambazo zinapatikana hapa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.